Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kuendelea kuitunza amani kwani kuna maisha baada ya uchaguzi. Dr. Magufuli ambaye anawania nafasi ya urais kwa mara ya pili amesema hayo mara baada ya kupiga kura katika kituo cha Chamwino Dodoma.
Kapige kura kwa ajili ya maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa nayo katika moyo wake. Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Mungu awabariki wapiga kura wote. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana wa Tanzania. Na mimi nimeshapiga na kidole changu hiki hapa. Na mke wangu naye ameshapiga. Kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu wa kuchagua.
Naam, sasa tuelekee huko Zanzibar ambapo mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amewataka wananchi ambao bado hawajapiga kura kufanya hivyo ili kutimiza haki yao ya kikatiba.
Mara nyingine tena niwape pole wale wote waliopata madhara mbalimbali jana. Mungu atujalie kwamba zoezi letu likamilike kwa amani na utulivu kama linavyokwenda sasa hivi, na sisi sote wananchi kwa ujumla wetu. Ulinzi wa amani si kazi ya vyombo vya ulinzi peke yake. Vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote pamoja na wananchi, kila mmoja wetu tuhakikishe tunaendeleza amani yetu.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo muda mfupi baada ya kupiga kura katika kituo cha Kariakoo Shehia ya Kwahani. Naye mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amepiga kura katika kituo cha Sisimba shule ya Umoja na kuyatahadharisha makundi yaliyojipanga kufanya vurugu kuwa kamati yake ya ulinzi na usalama imejipanga kuyashughulikia.
Suala la ulinzi na usalama katika mkoa wetu liko zaidi ya asilimia 770, kwa maana ni kupo shwari sana. Hata mimi mnaponiona hapa, kwanza nimekuja kwa mguu kutoka nyumbani, nimetembea barabarani kwa mguu nikiamini kabisa kwamba hakuna mdudu wa aina yoyote wala raia anayeweza kutikisa ama kutishia maisha yangu au maisha ya Mtanzania wa aina yoyote.